E bana, mimi naitwa Kanane Sani mzee uzuri, na hii ni Trending Buzz ya Nje Box TV, sehemu pekee ambayo unapata zile story zote za mtandaoni, kile ambacho kina trend, lakini pia mambo yamekuwa ni mengi ndani ya mitandao ya kijamii, na mimi nikujuze hapa ni sehemu salama, safi na salama ambapo unapata zile story zote ambazo zimetake headline. Na nikujuze siku ya jana sisi wote tulikuwepo pale kwa Alikiba Only One King kwenye albamu yake, uzinduzi wa albamu yake, na mastaa wote wa Tanzania walikuwepo pale Serena Hotel. Tuliona watu wamesupport kile kitu, wasanii, wachekeshaji, lakini pia watangazaji wa radio tofauti tofauti pia na TV walikuwepo pale ndani ya Serena Hotel. Lakini kilicho take headline ni kuhusu dada yangu Esha Buheti. Unajua bwana, Esha Buheti ni moja kati ya watu ambao wana support sana mziki wa Alikiba, lakini pia ni shabiki mkubwa Tanzania, lakini pia ni kama dada yake Alikiba. Sasa unajua sometimes kama unamappreciate mtu unatamani siku kukutana naye, ule upokeaji kidogo unakuwa wa tofauti. Unajua ukiwa unamkubali mtu alafu wewe pia unaashiria ama unadhani kwamba naye pia kukutana naye atakubali kama unavyokubali wewe. Sasa Esha Buheti jana bwana alipofika hakutegemea ule upokeaji wake. Unajua Alikiba pia ana upande wa familia yake. Kwa hiyo Esha Buheti alitegemea pia tutamuona kwenye upande wa familia ya Alikiba, lakini ikawa ni tofauti. Sasa kwa kilichotokea jana kwa Esha Buheti akachukulia sio poa, na asubuhi kaandika tena waraka kwenye mtandao wa Instagram wa kusema kwamba bwana, mimi kuanzia leo mi bora nianze kushabikia tu chakula changu. Hivi usha kushabikia chakula? Ukiona mambo yamefika hapa inabidi tu ushabikie kitu ambacho kinakuhusu. Esha Buheti akatusanua akasema bwana, mimi bora nishabikie chakula changu kwa sababu unaona mziki mambo ni mengi. Kwa hiyo bora nishabikie chakula changu kwenye mziki, kwa sasa hivi napumzika. Baada ya kuona hivyo mashabiki pia wakaanza kuingilia kati, inakuwaje wewe si shabiki wa Alikiba, inakuwaje, mbona mambo yamekuwa hivyo? Lakini kikubwa zaidi pia Alikiba pia amekuja kwenye mtandao pia akaandika akisema bwana, dada yangu nisamehe kwa kile ambacho kimetokea. Unajua pia nilitamani uwe ni moja kati ya familia yangu, lakini unajua tena mambo yalikuwa ni mengi, watu ni wengi, na unajua the way ambavyo mimi naku appreciate dada yangu, nikiwa na matatizo nakuja tunashauriana vitu kama hivyo, kwa hiyo usije ukajisikia vibaya Esha Buheti. Lakini pia siku ya jana matukio yalikuwa ni mengi. Tumemwona Stan Bakora aliwachekesha watu. Kama unakumbuka Stan alipewa nafasi ya kuongea, kujudge album ya Alikiba, kapewa fursa ya kuongea album, ya akapata fursa ya kwenda kupiga picha na Patoranking. Unajua ukiona star amekuja mpya unatafuta sehemu ya kupiga picha hapo hapo. Watu walicheka sana. Lakini pia tuliona msanii watangazaji kutokea Wasafi, Amigel pia alipewa nafasi ya kujadili albamu ya Alikiba. Nandy pia alipata nafasi, lakini watu walipata vibe la kutosha baada ya kuplay ngoma ya Niteke ya Alikiba. Ngoma ilikuwa ni kali, inaitwa Niteke, na watu walikuwa na vibe la kutosha ile ngoma ilipoanza kupigwa. Na tumeona pia mashabiki na waandishi wa habari the way ambavyo wameipokea ile albamu ya Alikiba. Lakini pia kikubwa zaidi tuliona pia hata Harmonize hayupo kwenye sherehe, lakini pia aliposti kwenye status yake na kuappreciate album ya Alikiba. Unajua ni bonge moja la album, ina ngoma 16 kali, japokuwa nyingine ambazo sisi tunazijua, lakini pia ni bonge moja la album. Na tumeona pia Salama pia amekumbushia kitu kimoja akisema kwamba Alikiba yeye ndio alikuwa ni king ya wa wasanii wa banapua wa Bongo Flava zamani. Unajua Alikiba wakati anaanza kuimba watu walikuwa wanamsoma, walikuwa wamsomi, yani wanamsoma wamsomi like huyu jamaa anaimbaje? Mbona anaimba kama anabana pua hivi? Lakini mwisho wa siku watu wakaja kugundua kwamba ni sauti yake mwenyewe. Hizo ni comment ambazo zimetokea, lakini kama nakumbuka jana pia mjadala mzima ulikuwa unaendeshwa na Millard Ayo kutokea pale Clouds, na kusema ukweli party ilifana, watu walifly. Lakini pia nikujuze tu kwamba album ya Only One Kings imetoka. Hii ni Trending Buzz na nikwambie kwamba mambo yamekuwa ni mazuri, na kama ulikosa jana kutokuwepo pale Serena Hotel, pia sio case, kwa sababu album ipo kwenye all digital platform. Unaweza kwenda Audiomack pale ukaicheck pia, ukiandika Only One King ya Alikiba zinakuja ngoma zote pale na unazisikiliza, na unaweza ukachagua ngoma ambayo una appreciate kuisikiliza pia, sio case. Hii ni Trending Buzz, mimi naitwa Kanane Sane mzee uzuri. Ni sehemu pekee ambapo zile story zote za mitandaoni, kile ambacho kina happen, kinatokea, entertainment headline, chochote kile ambacho kinatokea sisi tuna deal nacho. Hii ni Trending Buzz, baki na sisi.